Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, vitu ni vingi pia. Mambo ni mengi, vitu ni vingi pia. Na hapa bwana kuna video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz bwana akiwa na hawa watoto wake. Tunafahamu Diamond bwana ameweza kushinda tuzo ya msanii bora wa kiume Trace Award na huko Rwanda of course. Hapa bwana naona Nillan ndo alikuwa na tuzo ameshikilia na nini. So ya Babu Tale hapa namuona kwa pembeni, furaha ni kama zote, watu wanaulizana tu kwamba vipi jamani, Dylan yuko wapi? Dylan wapi? Dylan wapi? Huyu akaja akasema hadi raha nyie, Diamond Platnumz baba wa watoto watatu. Sema huyu kaka ni Mswahili sana walai. Anasema msimuoneshe Hamisa hii video atalia sana. Kwa sababu kwamba Hamisa alicheza michezo michafu mwenyewe akajua amenawili. Akaja akasema kwamba huyo mtoto wa Hamisa sio sura yake, afanani kabisa na watoto watatu wa Diamond Platnumz kabisa, na sio kwa ubaya. Huwezi peleka mwanaume, huwezi pelekea mwanaume damu ya ukoo mwingine. Anasema ni hatia hata kwa Mwenyezi Mungu. Hamisa ataibika siku moja. Yakaja akasema mpumzisheni jamani, mbona mwenyewe analea tu mtoto wake vizuri tu bila shida yoyote. Yakaja akasema nikikumbuka yale majivuno tambo, eti mpisheni mwenye nyumba, wakati yeye ndo aliingilia mapenzi ya watu, tena mwenzie yuko mjamzito. Nilijua tu hatafanikiwa, bora mwenzie hakuwa mjamzito, kwamba bora mwenzie hakuwa mjamzito. Alimtesa sana, mara muonesha amevaa nguo za Chibu, mara aache hereni zake ndani. Du, maripo ni hapa hapa duniani. Yani maumivu anayapata kwa Zari Boss Lady, yani maumivu anayoyapata kwa Zari Boss Lady haya kwamba yani maumivu anayoyapata kwa Zari Boss Lady hayakuwa hivyo, maana mpaka wamesema amembambikizia mtoto, unaweza sema hivyo tu. Kumbe Mungu ndio alimnyima sura ya huyo ya huko kwa Chibu, kumbe ni wa Chibu kwelikweli, ili mradi tu asikie maumivu kama aliyosikia mwenzie ambaye hakuwa na hatia, lakini akaamua kumpakazia hatia. So huyu hapo unaweza kuona hapa ameshusha bonge la ujumbe. Ameshusha bonge la ujumbe, lakini katika ujumbe wake nimeelewa anasema kwamba bwana, unaweza ukakuta Dylan ni wa Diamond Platnumz, lakini Mungu ndo akamnyima sura ya upande ule wa Diamond Platnumz, kwa ili tu yule mtoto akanwe ili asikie pia maumivu kama aliyosikia Zari. Huyu akaja akasema kwamba shida pale alipojitegeshaga mimba akajua anamkomoa Zari, lakini leo kiko wapi? Huyu akaja akasema kwamba Hani yuko busy na watoto wake. Huyu akaja akasema you made me laugh loud. Huyu akaja akasema kwamba Nillan was born for showbiz. Yuko proud sana na papa and award. Kwa sababu kwamba Nillan ana mwanya wa Mama Dangote. Huyu akaja akasema Nillan kwamba Nillan ambaye alikuwaga mpole sasa hivi amekuwa star mkubwa, very bright boy. Anasema kwamba mwingine akaja akasikia sauti ya muziki wa Zuchu akiwa ana perform Diamond Platnumz yuko zake busy na pacha. Huyu akaja akasema kwamba yuko zake busy na picha. Okay, kwa sababu kwamba mimi namwangalia Jux na huyo demu wake, sijui amekosa tuzo, wanashangaa shangaa sana ise. Huyu akaja akasema alafu kuna Jux na bebi wake hapo wanashangaa tu watu wenye muonesho. Huyu akaja akasema kwamba mimi naona ni mtindo wake wa kutafuta kiki, angeweka wote kiki ingebuma, kaona afanye kuweka watatu ili wambea wa bongo wamuongezee kiki. Anasema wangapi imeelewa hivyo? Huyu akaja akasema hata kama ni kiki but amefanya kitu bora sana ever kuwahi kutokea, watoto wamejuana. Kwa sababu kwamba Hani yuko busy na picha. Huyu akaja akasema da, Hamisa, Hamisa, Hamisa anakuita mara tatu. Anasema kwamba usichungulie kwenye akaunti ya Mondi wala ya Wabea. Anasema kwamba utakuja kufa uache watoto wako. Kwa sababu kwamba namuona Noeli na NJ nyumba hapo. Kwa Sasa kwamba mpumzisheni Hamisa jamani, kwa sasa kwamba kwani hujaona Zari kawaposti wote NJ akiongea kwenye simu? Okay. Akaja akasema shout out to all men ambao wana take care their kids kama ambavyo Diamond Platnumz anafanya. So yeah, huyu hapa anasema pongezi kwa wanaume wote ambao wanajali na kulea watoto wao vizuri. Kwa sababu kwamba Jux yuko pembeni na mke wake anatazama. Kwa sababu kwamba sasa kubebana bebana na watoto usiku huu jamani, mpaka katomkaka kamelala. Akaja akasema kwamba Diamond Platnumz, where is Dylan? Akaja akasema go and ask Hamisa Mobetto why Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba nini na Hamisa mwenyewe anajua baba wa mtoto wake. Yakaja akasema eti Diamond ni Mswahili, si Watandale. Wanauliza ndevu kwa Osama. Jamani, kwamba eti Diamond Mswahili si Watandale, unauliza ndevu kwa Osama. Okay. Yakaja akasema kwamba but Nillan was so handsome pale ambapo alikuwa mwembamba. Yakaja akasema kwamba anamuona mke wa Jux kwa mbali anashangaa shangaa. Yakaja akasema kwamba we naye kama bwege bwege tu. Yakaja akasema kwamba ila huyu bwana Diamond Platnumz ni hatari. Haya jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, wewe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.